Naam, ni swali tu ambayo nahitaji msaada. Kwa werevu wanaweza kutusaidia kutujibu hili swali, kwa sababu ndugu zetu wa Kenya wanaona Watanzania kama mamburura hivi kwa sababu tunatumia Kiswahili. Ukipitia mitandaoni huku utaona Wakenya jinsi wanavyoidisi Tanzania kwa kutumia lugha ya Kiswahili. Na ndio maana nimekuja mimi na ile swali kwamba tuongee Kiswahili au Kiingereza. Yeah. Kuna huu mtazamo hasi kwamba mtu asiyeongea Kiingereza basi hana akili, na mtu anayeongea Kiingereza ni mwerevu. Kwa hiyo Wakenya wamefananisha maendeleo yao wameyaunganisha na Kiingereza na wamekikumbatia sana Kiingereza kiasi kwamba wanatuona sisi Watanzania kama vile ni mbumbumbu. Yani mbumbumbu ni kama vile yani kama ni illiterate, yani sisi hatujui lolote. Hii kitu imeifuatilia sana na imekuwa inanikwaza kidogo. Na simaanishi kwamba ni Wakenya wote ambao wanadhani hivyo. Kuna Wakenya wengi tu ambao wanaamini kwamba lugha ya Kiswahili ni njia nzuri, lakini wapo wengi pia ambao wanaona kuwa kuongea Kiswahili ni ujinga. Waganda hawako kwenye hii ligi. Hii ligi ipo tu kwa Kenya na Tanzania. Sijui kwa nini Wakenya wanapenda kujifananisha sana na nchi za jirani. Yeah. Pengine Wakenya kama wanaona Kiingereza ni maendeleo, basi wangejifananisha na South Africa, Algeria, Morocco. Kwanza Morocco hawaongei Kiingereza, wanaongea Kiarabu, lakini wameendelea sana kuliko Kenya. Nigeria. Lakini Wakenya wanajifananisha sana na Uganda, Tanzania, Burundi. Waganda wenyewe huwa hawajihusishi sana na haya mambo ya Kiswahili. Wenyewe wameamua kutumia Kiingereza tu. Niliwahi kuona interview fulani hivi ya Waganda walikuwa wanaulizwa kwa nini hawatumii Kiingereza. Wanasema kwamba kwa nini Waganda watumii Kiswahili? Waganda wao walikuwa wanasema kwamba Kiswahili watu walikuwa wakitumii kwa sababu kilikuwa kinaonekana kwamba ni lugha ya wahuni. Nikacheka sana nikasema Yoweri Museveni anaongea Kiswahili, kwa hiyo na yeye ni muhuni. Au Paul Kagame anaongea Kiswahili, na yeye ni muhuni. Nyusi wa Mozambiki anaongea Kiswahili, naye ni muhuni. Kenyatta, Moi, Uhuru, Ruto naye anaongea Kiswahili, hao ni wahuni. Ilinifurahisha Uganda waliposema kwamba Kiswahili kilikuwa kinaonekana lugha ya wahuni. Lakini Waganda hawako kwenye hii, huwa hawana haya mambo ya kujifananisha kwamba sisi tuko bora au sisi kwa sababu ya na wao wanaongea Kiingereza. Sasa nilikuwa kwenye mtandao hapo, post moja hii inasema, kuna jamaa anasema Tanzania is the only nation that was ruled by Germans and the British, but surprisingly Tanzanians were not willing to adapt the languages of these nisome kwa upande wa kule, language of these nations or make them the language of communication among themselves. To this day, Swahili remains the main language of Tanzania, which spread farther during the era of the slave trade. Sasa kwenye comment sasa ndio utapoona sasa. Huyu jamaa anaitwa Eric Ogechi, yuko Kisii, Kenya. Kaweka hii post kwa nia nzuri tu. Naona ni kwamba alivyokuwa ameweka hii post alikuwa anataka kuonyesha kwamba ni jinsi gani Watanzania walikuwa na msimamo wakawa na kutumia lugha zao. Sasa kwenye comment sasa ndio kwenye ugomvi. Nikiangalizia kwenye simu hapa sioni vizuri mpaka niangalie kwa nyuma huko. Aha. Sasa kwenye comment sasa hapa kuna mtu anasema, kuna mtu anaitwa Peterson Kenyatta anasema that's why they are struggling to get where others are already. Yaani kwamba Tanzania ina struggle, iko nyuma kimaendeleo kwa sababu haitumii Kiingereza. Ndio Peterson anataka kusema hivyo. Alafu mwingine anasemaje? Nataka niangalie zile ambazo zinaleta maana. Kuna zingine inakuwa kama jokes hivi, lakini zingine zinaleta maana. Kwa hiyo nitasoma ambazo zinaleta maana.
Kuna mwingine anasema kwamba Kiswahili, huyu ni Joel Ngovi, anasema Kiswahili, so you think Swahili language is their own language? Very funny. Kwa kuna mwingine anaamini kwamba Kiswahili sio lugha yetu. Sasa sijui ni lugha ya Wareno, sijui ni lugha ya nani. Aha. Na nikitoka kusoma hizi negative nitatafuta na positive comments. Kuna mwingine anasema, and the choices have consequences. Due to language barrier, you will never meet a Tanzanian in any foreign country working unless from a family that had roots in Kenya. Kwa hiyo anataka kusema kwamba nchi za Ulaya huko nchi za Marekani kuwapata Watanzania ni ngumu. Mimi ni Mtanzania, niko Ulaya na nafanya kazi. Ya, na hapa nilipo, hata ukiangalia ubaoni kwangu hapo, lugha iliyopo sio Kiingereza, ni lugha ya kwao. Kwa sababu Ulaya hawakumbatii Kiingereza. Aha. Natafuta comment ambazo ni negative. Aha. Benson anasema that is why they don't do international business and jobs because of language. But as for now, they are in combined forces of darkness due to old regime misled them. International business. Watanzania wanafanya international business. Tunaweza tukasema kwamba Watanzania sio wengi wanaosafiri, sio wengi wako nje sana. Okay, nchi za nje wako wengi, nchi za Ulaya na Marekani wako wengi wa Nigeria, wako wengi wa Kenya, sawa tunakubali. Lakini Watanzania sio wengi, haimaanishi kwamba Watanzania hawapo nchi za nje. Lakini sasa kuna nikijiuliza hii watu wanapokuwa negative kwamba sisi wa Kenya, watu wa Tanzania hatuongei Kiswahili ndio maana tuko nyuma kimaendeleo. Najaribu kuangalia Afrika. Nilitoa mfano Morocco. Morocco wameendelea sana lakini wanaongea lugha yao Kiarabu. Algeria vivyo hivyo. Alafu jirani na Kenya kuna nchi inaitwa Ethiopia. Bahati nzuri mimi nimeishi nchi nne. Yaani nimeishi Botswana, nimeishi Kenya, nimeishi Tanzania na sasa naishi Jamhuri ya Czech. Kwa hiyo na experience ya lugha ya Kiingereza na ikoje yani. Yaani Kiingereza kina play part gani katika maendeleo ya nchi. Naweza kusema ni kwamba hatusemi watu wasiongee Kiingereza. Tunasema watu wajifunze Kiingereza. Ni kitu cha muhimu, ni advantage ukijifunza Kiingereza. Lakini kutoongea Kiingereza haimaanishi kwamba wewe ni mpuzi au haimaanishi kwamba wewe huna akili. Kudhani kwamba mtu asiyeongea Kiingereza ni hana akili au ni mtu yuko nyuma kimaendeleo, unakuwa sasa wewe unayedhani hivyo ndio huna akili. Yeah? Nimetumia lugha ngumu kidogo kwa sababu humu mtandaoni kuna watu ambao yani mawazo yao ni finyu, si kwa nini? Yeah? Sasa tuanze Afrika. Kwanza tuanze Afrika. Tumetoka Morocco tumeenda Algeria, nchi ambazo zimeendelea kuliko hata Kenya. Halafu kuna nchi moja inaitwa Ethiopia. Ethiopia kompyuta zao, matangazo yao, kila kitu chao kinatumia lugha ya Amharic. Sasa kwa nini Ethiopia imefanikiwa sana? Kwa nini Ethiopia inaendelea sana? Na wao hawatumii Kiingereza. Hatusemi kama hawatumii Kiingereza. Kiingereza sio lugha rasmi Ethiopia. Kiingereza ni somo. Ni somo kama masomo mengine. Sasa twende nchi za Ulaya. Watu hawafahamu kwamba au hawakumbuki au sio hawasafiri. Sisi tuliosafiri ndio tunakuwa tunapata picha kidogo. Hebu Wakenya nisaidieni. Mozambiki hawaongei Kiingereza, wanaongea Kiswahili na Kireno. Ehe. Alafu Angola hawaongei Kiingereza, wanaongea Kireno na sijui lugha gani sijui. Lakini huwezi kusema kwamba Angola ni nchi maskini kwa sababu hawatumii Kiingereza, utakuwa unajidanganya. Kwa nini Kiingereza kimekuwa ni issue? Kwa nini Wakenya wamekikumbatia na Kiingereza na kuona kwamba yani Kiingereza ndio mambo yote? Eh? Sasa tuende kwenye mifano hai. Nchi zote zilizoendelea, yani zenye mafanikio makubwa hapa duniani wanatumia lugha zao. Wamarekani wanatumia Kiingereza, Wakanada wanatumia Kiingereza, Waingereza wenyewe wanatumia Kiingereza.
Sasa tuje kwenye nchi za Ulaya. Okay, Uingereza ni nchi ya Ulaya lakini sio sehemu ya European Union. European Union ina nchi 28 na hizo nchi 28 zote zina lugha zao. Yaani ni hivi, huwezi ukatoka Kenya na Kiingereza chako alafu ukaenda Austria ukapata resident permit na Kiingereza chako upate. Ni mpaka ujue Kijerumani. Kwa hiyo wa Austria wana maendeleo ya juu kuliko Kenya na hawajakikumbatia Kiingereza. Kiingereza ni somo, Austria Kiingereza ni somo. Nchi nyingi za European Union Kiingereza ni somo kama masomo mengine. Ukitaka kuishi Denmark lazima ukiongee Kidanish. Kuna nchi nyingi tu hapa Ulaya, kama hujui lugha zao, hata wewe unaongea Kiingereza C1, C2, kama hujui lugha yao upati resident permit na upati kazi. Yaani unakuwa unabaguliwa moja kwa moja. Na hizo ndio nchi zilizoendelea. Huko Afrika, hata Kenya huko mnatumia magari ya Japani. Wajapani hawaongei Kiingereza. Wachina hawaongei Kiingereza, Wakorea hawaongei Kiingereza. Mimi sijawahi kumuona Xi Jinping, sijawahi kumuona Xi Jinping akiongea, akitoa hotuba kwa Kiingereza. Na China ndio nchi ambayo inaweza kuitawala dunia. Ndio inaelekea huko, lakini hawa watu hawaongei Kiingereza, na wakiongea Kiingereza wanaongea Kiingereza kibovu kuliko. Yeah? Wapo wengi Afrika huko, wako Tanzania huko, wapo wengi Kenya wako wengi, lakini hata ukiangalia Kiingereza chao na matamshi yao, hata wa Korea wanakuwa na Kiingereza cha ajabu. Lakini hao ndio ambao wanaenda kuitawala dunia. Yeah? Sijawahi kama kuna mtu ana hotuba ya Xi Jinping ya Kiingereza aniwekee kwenye comments. Hata alipoenda Marekani anaongea Kichina, wanatafsiri. Sijawahi kumuona Vladimir Putin wa Urusi anaongea Kiingereza. Hata awe CNN, hata awe wapi. Vladimir Putin ndio huyo anayesumbua dunia. Huyo ndio anasababisha sisi tuna mafuta yanakuwa yanapanda bei, lakini wao wamekumbatia lugha zao. Sasa tuongee lugha, tuongee Kiswahili au Kiingereza? Hilo ndio swali la msingi. Tuongee lugha gani? Kama nchi zilizoendelea zote zinatumia lugha zao na ndio zimeendelea, sisi ni akina nani ambao tunataka tukumbatie lugha zisizo zetu? Yaani najifunza biology, najifunza physics, najifunza geography kwa Kiingereza. Yaani kuna maana hiyo ni mental workout. Yaani kichwa changu nataka kwanza nijue lugha. Jambo la kwanza. Nijue lugha vizuri ili niweze kuelewa somo. Hayo ni mambo mawili. Nijue lugha kwanza, alafu nielewe na somo. Yaani nijue vocabulary za Kiingereza, nijue verbs, nijue sijui nini conditional sentences, sijui vyote hivyo. Alafu ndio nianze kuelewa photosynthesis ni kama ni kitu gani. Nianze kuelewa vitu vyote hivi. Hiyo ni mental workout. Na ndio maana elimu za kwetu huko Afrika ziko nyuma nyuma, sababu tunafanya vitu viwili. Tunafanya vitu, unajifunza lugha ya kigeni kwanza, alafu unaanza kutumia lugha ya kigeni kujifunzia kitu kingine. Kinachotokea ni kwamba watu wengi, kwa mfano Tanzania, watu wengi kwanza ni wanasema hivi, wanaposema kwamba Tanzania sisi hatuongei Kiswahili wanakosea, hatuongei Kiingereza wanakosea. Wa shule za sekondari, secondary school, high school na university tunatumia Kiingereza as language of instruction. Ninachoweza kusema ni kwamba level ya Kiingereza wanachoongea Kenya iko juu zaidi ya level wanaongea Kiingereza kinachoongea Tanzania. Hiyo ni swala. Lakini watu wanaongea Kiingereza. Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu anaongea ana C2 level ya Kiingereza Tanzania, sijui. Labda niliwahi kumsikia mmoja, labda mmoja au wawili. Lawrence Masha alikuwa waziri, alikuwa anaongea kizuri sana. Kuna jamaa anaitwa Ferdinand nani sijui, ni mjasiriamali, anaongea Kiingereza kizuri tu. Nimemsikia Mo Dewji anaongea Kiingereza kizuri tu. Kwa hiyo Tanzania kuna level nyingi za Kiingereza. Kuna watu wanaongea wana C1 level wachache, kuna watu wana B2, kuna watu wana B1.
Yeah, watu wanaongea Kiingereza, kuna watu wana A2. Swala ni kwamba sio watu wote wanaongea Kiingereza Tanzania. Ila watu wanaongea Kiingereza lakini sio wote, na wanaoongea Kiingereza wengi wana level chini ya C1. Yeah? Lakini wanataka watu waongee Kiingereza C2 level, kwani wanataka kuandika dictionary? Hao wa China wanaongea Kiingereza, wako wengi tu wanaongea Kiingereza hakieleweki, lakini wanafanya kazi, wajenga barabara, mbona mambo yanaenda? Sio lazima waongee C2 au C1. Kwani wewe ni mwandishi wa dictionary? Kama unaandika kamusi ya Kiingereza sawa, labda ongee C2, C1 uwe na level hiyo. Sasa sisi wa Afrika tunakumbatia lugha za watu. Alafu na Tanzania huko kuna watu wakishaanza kuongea Kiingereza kidogo wanaanza kubana pua. Yaani ni kama vile wanataka kujifananisha na watu wengine. Na wenyewe hiyo ni kukosa akili. Yaani Mkuria, Msukuma, Mhaya, kweli aanze aongee Kiingereza cha kubana pua, yani anabana pua, anataka awe kama Marekani hivi, aonekane kama Marekani ili kujionyesha kwamba naye yuko level 5. Mimi nasema hivi, Kiingereza sio kipimo cha intelligence. Kiingereza ni lugha. Watu ni very intelligent huko Asia huko, lakini wanatumia lugha zao. Sasa kama mimi ningekuwa ni rais wa nchi, rais wa nchi yoyote Afrika Mashariki, ningesema hivi, watu wasome masomo kuanzia darasa la kwanza mpaka chuo kikuu kwa Kiswahili. Mimi ndio nilikuwa maamuzi yangu hayo. Lakini Kiingereza kingekuwepo humo kama somo kuanzia darasa la kwanza mpaka chuo kikuu, Kiingereza kiwe somo. Na watu wajifunze kwa lugha yao wao wanaoielewa. Yaani tusiende darasani tuanze kujiuliza kwamba hivi conditional sentence ndo nini? Hivi tag question ndo zinakuwaje? Sisi tukitumia Kiswahili tuongea Kiswahili. Tukiingia darasani sisi tunachotakiwa ni kuelewa ni geography, ndio hicho ndio contour ndo nini. Hatutakiwi kujiuliza sasa kwamba lugha unapangaje, si sentence iweje. Yaani hatutakiwi kufanya mambo mawili. Tufanye jambo moja la kujifunza. Tutumie lugha ambayo tunaielewa, alafu tujifunze kitu tunacho, inakuwa rahisi kuelewa. Yaani huwezi kwenda Denmark ukuta ni watu wamekaa mtaani wanajadili, wanapiga story kwa Kiingereza. Hamna hiyo kitu. Huwezi kwenda Ufaransa ukuta tu watu wa Faransa eti wamekaa nje wanapiga story kwa Kiingereza. Hakuna hiyo kitu. Hayo mambo yako Afrika tu. Watu wamekumbatia lugha zisizo za kwao. Watu wamekumbatia Kiingereza na wanajiona kwa kuwa wanajua Kiingereza basi. Lakini ni hivi, mimi nimeishi Kenya. Nimeishi, kama nimesema, nimeishi Kenya, nimeishi Tanzania, nimeishi Botswana, hizo nchi za Afrika. Botswana nilikuwa nasoma IT. Na sikumaliza masomo Botswana kwa sababu walimu walikuwa wanatumia Kiswana, Setswana ndio lugha yao, walikuwa wanatumia hiyo kufundishia. Yaani wachanganya Kiswana na Kiingereza, Kiswana kingi na Kiingereza. Ingawaje official language ya Botswana ni Kiingereza, lakini kwenye darasani walikuwa wanachanganya lugha na asilimia kubwa walikuwa wanatumia Kiswana. Ilikuwa inakuwa ngumu, lakini kwani Waswana ni Botswana ni nchi maskini? Waswana wanaendelea kweli kweli. Na mimi nimeishi Nairobi. Nairobi nimeishi Kibera. Kweli Kibera kule kuna watu wanaongea Kiingereza wapo, lakini sio wote wanaongea Kiingereza. Na kwanza watu wanaishi kile Kibera wanaishi maisha ya ajabu sana, maisha magumu sana. Pamoja na Kiingereza chao hicho, lakini wanaishi maisha magumu kweli kweli. Lakini ukweli ni kwamba maisha yangu pale Kibera nilivyokuwa nilivyoyaona, watu wanaamka asubuhi wanaongea Kiswahili, mchana wanaongea Kiswahili, jioni wanaongea Kiswahili, shopping inaenda Kiswahili, iko hivyo. Kiswahili Kibera kimetawala Kiswahili. Sasa hii notion ya kusema kwamba Kiingereza inatoka wapi, lakini wakati ukiwa Nairobi kwenye huko watu wanaongea Kiswahili. Sasa hao ambao wanatudisi sisi wa Tanzania ni Wakenya wa aina gani yani? Twende kwenye positive comment positive kutoka kwa anasema hivi. Kuna mtu anasema hivi, oh, but you can't go anywhere with this Swahili. Hii sio positive, negative. But you can't go anywhere with this Swahili while the world is becoming a global village. Kwamba huwezi kwenda popote na Kiswahili chako hicho. Swali linakuja hivi.
Natoa mfano. Mama mkwe wangu mimi ana degree mbili za accounting na yeye ni accountant, lakini hawezi kuoda hata chakula hotelini kwa Kiingereza, hajui chochote kwenye Kiingereza. Sasa, labda okay tu, how are you, okay fine, basi. Lakini ni msomi wa chuo kikuu, ana degree mbili na ana hela na ana maisha mazuri, hajui Kiingereza na yuko Ulaya. Baba mkwe wangu mimi ni injinia wa umeme, anaongea Kicheki na Kijerumani, biashara imeisha, lakini ana maisha mazuri, yuko Ulaya huyo. Huyu anaposema kwamba you can't go anywhere with this Swahili, why the world is becoming a global village, anamaanisha nini? Kwamba dunia nzima tutakuwa tunaongea Kiingereza? Kama nilivyosema mwanzoni kwamba huwezi ukatoka huko uliko afu ukaja labda hapo Czech Republic na Kiingereza chako afu ukapata resident permit, upati. Kwa hiyo you can't go anywhere with your English hapo kwenye nchi za Ulaya. Advantage iliyopo ni kwamba ili uweze kutoboa nchi za Ulaya, kwa mfano Austria au Ujerumani, kwanza Kijerumani ukijue vizuri, afu lugha inayofuata ndio Kiingereza, inakuwa ni advantage. Yeah? Lakini huwezi kukitanguliza Kiingereza kwanza afu ndio kija Kijerumani ndio uanze kusema nitajifunza Kijerumani baadaye. Maisha yatakuwa magumu sana. Kwa hiyo tunasema hivi, huwezi kutoboa nchi za European Union ukiwa na Kiingereza peke yake. Utoboe. Yeah? Kwa hiyo ni lazima ujifunze. Kuna nchi ambazo kama Jamhuri ya Czech, watu ambao tuseme wanakuwa exempted na lugha ni watu ambao wameoa. Ukioa hapa Jamhuri ya Czech huna sababu ya kufanya mtihani wa lugha. Lakini kama hujaoa bila kujua Kicheki huwezi kupata permanent resident. Yaani utoboe manake. Ukienda Austria, nchi za Ujerumani huko Ujerumani au nchi zingine, bila kuwa na certificate ya lugha ya kwao, upati resident permit wala upati kazi. Yaani utoboi hata uongee Kiingereza C1. Hiyo ni rahisi tu, ni kitu rahisi kuelewa. Sasa mimi nitaomba tu Wakenya wanisaidie kwa sababu najua Wakenya nina followers kadhaa. Wanisaidie kwamba hii imekaje. Kuna mtu mmoja hapa anaitwa huyu ni kajiita Muethiopia. Okay. Ameita Muethiopia mwerevu sana. Sijui anasema kwa sababu jamaa amesema you can't go anywhere with this Swahili while the world is becoming a global village. Kajibiwa hivi, it's a lie. Look at China and Japan. They use their language. They are developed despite that. Pamoja na kwamba wanaongea Kichina na Kijapani, lakini pamoja na yote hayo bado wameendelea sana. Ndio jibu la Muethiopia mwerevu sana. Alafu nani mwingine anasema, tafuta hapa comment negative kwanza, afu nitaenda kwenye positive. Haya. Hii simu inaniziba kusoma hizi comment. Hebu nisogeze hivi. Ha? Haya, negative, positive comment. Mwingine anasema sisi wa Kenya tulichezwa. Kutumia Kiingereza tulichezwa. Anasema upendo, anasema haipendezi tuzungumze English wakati independent state, wakati ni nchi huru kwa miaka mingi sana. Mwingine anasema Tanzania they adapted their culture, the car, the housing, schooling, anazungumzia nani? Wearing decent clothes and shoes and many more. Not adapting their language is nonsense. And besides, do you know they are paying lots of money to bring their children to Kenya? Hapa anawadisi wa Tanzania kwamba kwa sababu hatuongei Kiingereza sijui, kwa sababu tuongea Kiswahili tunapeleka watoto wetu kusoma Kenya. Okay. Sawa. Mwingine anasema kwamba Felix Lokungaro anasema that's why they are economically lagging behind.
Tanzanian economy is lagging behind, ndio anataka kusema hivyo, lakini what about South Sudan? They are lagging behind, lakini wana English as official language there. And watu wengine wana Burundi, they are lagging behind, wanaongea Kifaransa wale, hawaongei Kiingereza. Okay. Alafu nchi gani they are lagging behind? Tanzania tuko mbele kuliko nchi nyingi sana za Afrika. Yaani ukisema kama Kiingereza ndio kinatufanya sisi turudi nyuma kimaendeleo, it makes sense. Yeah. Okay. Mwingine anasema kwamba eti sisi wa anaitwa Carlton J. Anasema sisi wa Tanzania, Tanzania kwa sababu tutawaliwa na Wajerumani, tutawaliwa na Waingereza na hatuongei lugha hizo, but they yet have English and Arabic names. And I think this is funny kwamba we don't speak English, we don't speak German, but we have English and Arabic names. This is, I would say this is stupid comment. This is just names. Sasa positive comments. Jamaa anasema Tanzanians are just real people in an honest space. Yeah? Mwingine anasema Bra Pat anasema if you speak language which is not yours, your mentality also will change and being based on that country. Look, Tanzanians, they are living in their own lifestyle. Okay. Mwingine anasema kwamba Kenya ukabila utatumaliza, kwamba ni bora kutumia Kiswahili kwa sababu Kiswahili sisi wa Tanzania kimetuunganisha. Tanzania tuna makabila karibu 100, zaidi ya 130. Lakini Kiswahili kimetuunganisha, kwa hiyo hatuna ukabila. Hakuna kabila linalo dominate Tanzania. Hakuna dominant tribe Tanzania kama ilivyo Kenya. Kuna mwingine anaitwa Magochi Habi anasema I personally respect our neighbors Tanzania for this initiative. Why do we take pride in speaking a foreign colonial language better than Tanzania instead of adapting and popularizing our own Swahili language as a region? As a region? It is ridiculous that we make fun of Tanzanians speaking broken English, but it's okay for Chinese or Japanese to speak the same broken English. Magochi Habe ametoa point nzuri kwamba Watanzania wakiongea broken English, wakiongea A1 English yao wanaonekana wapumbavu, ila Wachina wakiongea, Wachina na Wajapanese na Wajapani wakiongea broken hiyo English wanaonekana werevu. Anasema this is nonsense. Yeah. Kuna mtu Kena Mwasi na mwingine Hayes Achika anasema well thought. By the way, huh? Mwingine anaitwa Erasmus Mfiga Kariungi anasema ndio Watanzania wanajivunia, ameandika Kiswahili sio kizuri sana, nitajaribu kurekebisha. Ndio Watanzania wanajivunia lugha yao ya Kiswahili, wanafanya vyema. Sio nataka kuonyesha kukikinga au labda kukilinda. Wanafanya vyema kukilinda kama utamaduni wao, sawa. Kama Wakenya tungefuata mfano huo, bila shaka tungekuwa mbali. Nafikiria muendelee na Kiswahili badala ya Kiingereza ambacho ni lugha ya kununua. Okay. Mark Kakambwa. Tanzania should be very grateful to German. Otherwise, if Karl Peters had not made lies about mainland communities having agreed with him to be under German. Hiyo haihusiani na Kiswahili. Frederick Robi anasema what a superb decision to stick to the native language. Bravo to the founder president Nyerere. Philip Wanyonyi anasema Kenya ilikuja Kiswahili kidogo nitakirekebisha pia. Kenya ilikuja kwa kuchelewa, sio ilikuja kwa kuchelewa, wakipigania ukubwa na ukabila. One time Jomo Kenyatta will walk from one end of Harambee Avenue to the other by foot, telling the Kikuyu majority that nobody will dare challenge the leadership from the house of Mumbi. Huyu anataka kusemaje? Okay. This was the aftermath of tribalism in Kenya. They saw Kenya as a Kikuyu property.
The seed was planted by them, not wananchi. While in Tanzania, Mwalimu Julius Nyerere was working so hard as other neighbor countries were laughing at his Ujamaa manifesto, which has resulted to Tanzania being a nation of one language, despite having numerous ethnic groups than Kenya. Whatever you sow, you reap. Huyu ni Philip Wanyonyi. Aha. Mwingine analeta utani, anasema kama Kiswahili ni kilitokea Kenya. Okay. It is a lie to say Tanzania embrace it as their own. Sio anamaanisha nini? Mwingine anasema they promoted, ni Philip Kibet Ruto, they promoted the use of Swahili as their official language and they are good at it. Okay. Tuendelee kuona maoni ya watu kuhusu tuongee lugha gani. Aha. Kuna mwingine anasema argue with facts, Swahili originated when Africans interacted with the Portuguese. So basically it's not your own language, just like English. Kwa hiyo ni Kiportugizi ama au nishasoma hii comment, inawezekana. Patrick anasema in parliament we argue with English in the house, but our independent states no, huyu sio Mkenya huyu. Mwingine anasema but Kenya do not believe in themselves, they believe in colonial language. Mwingine anasema Kiswahili was a slave trade and slave language. Yeah, okay. Lakini imeunganisha Watanzania. Mwingine anasema congratulations to Tanzania, we do stand up with our language. Okay. Yeye Edward Ndungu anasema lakini Kenya mpaka important issue huko bungeni ni English. Ni kama wanateta ama wanawawakilisha wazungu mpaka mahakamani. Yeah, okay. Mwingine kuna mwingine amesema kwamba huyu anaitwa nani? Ian Munjui? Ian Munjui. Yeah. Ian Munjui anamjibu Peterson Kenyatta because Peterson amesema that's why they are struggling to get where others are already. Na Ian Munjui anamjibu Peterson Kenyatta anasema I was born and raised in Kenya, but I don't understand why Kenyans think they are far than neighboring countries. Kenya is still a third world country and high level of poverty, corruption and tribalism. Moreover, in Africa, which is poorest continent in the world. Na Peterson anataka kutetea hoja yake, anasema I meant in terms of language, the choice of Swahili as their own only national language even to be used in school was wrong. Na naambia Peterson kwamba Swahili is not the only language, it's not the only official language in Tanzania. English is the official language, and English is an official language, and Swahili is a national language. Ni vitu tofauti. Kuna lugha mbili, lugha ya taifa na lugha official. Aha. Mwingine anasema I envy Tanzanians. Okay? Kwa sababu ya kutumia Kiswahili. Okay? Okay. Hizo ni baadhi ya comment ya hii topic kwamba tuzungumze lugha gani, tuzungumze Kiingereza au Kiswahili. Kwa kuconclude tu, mimi nasema kwamba sisi wa Tanzania itakuwa ni vyema kama tutatumia lugha ya Kiswahili as a language of instruction in school, alafu Kiingereza kiwe ni somo. Ndivyo hivyo nchi za Ulaya zinavyofanya. Ujerumani wanatumia Kijerumani as a language of instruction na Kiingereza ni somo. Wajerumani sio maskini. Wafaransa wanatumia Kifaransa kama language of instruction, lakini kuna somo la Kiingereza wanajifunza pia. Yeah? Kwa hiyo kutojua Kiingereza, kutokuongea Kiingereza kumaanisha kwamba sisi hatuna akili timamu. Mtu anayedhani hivyo yeye basi ndo anakuwa hana akili timamu. Lakini nchi nyingi zimeendelea na zilizoendelea zinatumia lugha za kwao na Kiingereza ni somo. Na nadhani Tanzania tukifanya hivyo, yani tuwe na language of instruction ikiwe Kiswahili, halafu kuwe na masomo ya lugha, Kiingereza kiwepo kama kilivyo sasa, lakini zingeongezwa lugha zingine, labda kingeongezwa Kijerumani na Kifaransa. Kama nchi za Ulaya, kama hapa Jamhuri ya Czech wanatumia Kicheki kama lugha ya kufundishia, lakini mwanafunzi anaruhusiwa kuchagua lugha at least mbili, Kiingereza na Kifaransa, au Kiingereza na Kihispania, au Kiingereza na Kijerumani. Kwa hiyo hii ni kumwandaa kwenye soko. Kwa hiyo anaongea lugha ya kwao, lakini anapokuja kwenye soko na Kiingereza anakifahamu. Yeah? Sio kwamba wanaongea Kiingereza cha C2 kama nilivyosema, wanaongea Kiingereza cha kawaida, wengine Kiingereza kibovu, lakini ndio hivyo, lakini wameendelea. Tunanunua vifaa kutoka kwao. Tanzania wana matreni ya mwendokasi au kilomita 160 kwa saa. Vifaa vya umeme vinatoka Czech Republic, vifaa vya kujengea hiyo treni vinatoka Hyundai, no, vinatoka Skoda. Alafu vinapelekwa Hyundai kule Korea, wanajenga hizo train. Sasa unaweza kuona yani tunatumia kitu kinatoka Jamhuri, tunatumia kitu kinatoka Korea na parts zingine za hizo train zimetoka Czech Republic, na hawa watu wote hawaongei Kiingereza. Si Korea wala si Czech Republic. Lakini tunaonyesha matreni yao. Sasa kwa nini sisi tukumbatie Kiingereza? Yaani tujifanye kwamba sasa sisi ndio Wamarekani sasa, yani sisi ndio Waingereza wenyewe, wakati wazungu wenyewe ndio maana wazungu wakija Tanzania, wakija huko Afrika, Mashariki, sasa Afrika Mashariki, wakimwona tu mzungu yoyote wanahisi kwamba anaongea Kiingereza. Sio kila mzungu anaongea Kiingereza. Wazungu wengine hawajui kabisa Kiingereza, lakini ndio wanawekeza huko, wanatembea na wakalimani. Nimeona kuna kiwanda cha ndege kiko cha ndege ndogo kipo Dodoma, kiko Morogoro Tanzania. Mkurugenzi wake haongei Kiingereza. Alikuwa anaongea na mkuu wa mkoa wa Morogoro pale, kuna mtu anatafsiri. Huyo mkurugenzi anaongea Kicheki tu. Alafu kuna mtafsiri anayetafsiri, lakini huyo ni mwekezaji na ana kiwanda cha ndege Morogoro Tanzania. Kiingereza lugha haijamzuia yeye kufanya biashara. Yuko Tanzania amewekeza. Kwa hiyo si support kwamba watu wasiongee Kiingereza. Nasema hivi, tuvipende vyetu. Sisi ni Waafrika, tujipende sisi wenyewe kama Waafrika na tuvipende vilivyo vyetu. Kama tuko tunajikataa sisi wenyewe, yani unaona kwamba wewe ni Mkikuyu, unaona lugha ya Kikuyu ni ya kishenzi. Lakini wewe ni Mkikuyu, hauwezi kuwa wewe ni Mkuyu alafu unaona kama kuna lugha ya Kikuyu wewe ni ya kishenzi. Hauwezi kuwa unaongea Kiswahili unaona Kiswahili ni lugha ya kishenzi. Haiwezekani. Lazima tujikubali sisi wenyewe, na maendeleo yanaanza kwanza kwa kujikubali mwenyewe. Unajikubali mwenyewe na unakubali vilivyo vyako. Sasa kama hutaki vilivyo vyako au vipende vilivyo vyako, unapenda vya jirani tu, sasa unaendelea vipi sasa? Tusijikatae, tujikubali. Asante sana kwa leo. Najua hii topic itakuwa imeprovoke watu kadhaa, lakini ndio hivyo, ndio ukweli wenyewe. Kama mimi sielewi vizuri, naomba kwenye comments mniachie maoni yenu. Nyie mnafikiri vipi? Maoni yenu ni nini? Tufanyeje kama tunataka vijana wetu, ndugu zetu waweze kusonga mbele, bara letu lisonge mbele, tuongee Kiingereza au tuongee Kiswahili? Naomba maoni yenu. Kwa wale ambao hawaja subscribe, naomba msaidie kusubscribe ili niweze kupata muda, niweze kupata motivation ya kutengeneza video nyingi zaidi ili ziweze ku inspire Africans ahead. Tunataka tusonge mbele. Tutasonga vipi mbele? Lazima tuwe na inspiration, motivation story na vitu kama hivyo. Asante sana, nawatakia siku njema, Ijumaa njema na weekend njema.